Wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Na nilikuwa na waasa vijana wenzangu nikiwaambia kwamba silaha tulokuwa nayo sisi Chama cha Mapinduzi, hasa jumuiya yetu ya vijana, ni kusemea yale mazuri na makubwa mno yanayofanywa na serikali yetu. Wenzetu wana propaganda za uongo, sisi tunaenda kuwaeleza ukweli. Elimu ni kipengele ndani ya ilani yetu, na tumeona Mheshimiwa Rais Magufuli alipoapishwa tu, kitu cha kwanza kutekeleza kwenye ilani ni mpango wa elimu msingi bila ya malipo. Mpigieni Rais Magufuli, kwa sababu anayetaka kukukomboa ni yule anayekupa elimu. Zinatengwa bilioni nyingi sana kila mwezi kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Unajua watu wakisikia tu elimu bure, ile elimu sio bure, kwa sababu shule zetu kuendesha zina gharama. Kuna mishahara ya walimu, kuna kuchapisha mitihani na kadhalika, kuna kununua chaki na kadhalika. Sio kwamba mnaenda kusoma bure. Magufuli analipa zile gharama kwa niaba yenu wa Tanzania, na anajitahidi mno kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 wanasoma bure. Lakini ukija kwenye elimu ya vyuo na vyuo vikuu, kila mwaka bajeti kwa ajili ya kuwafadhili wanafunzi hao imekuwa ikipanda maradufu. Tangu waingie madarakani sijawahi kusikia wanafunzi wamegoma kwa ajili ya mikopo. Mpigieni Magufuli kwa hilo. Ilikuwa kila mwaka vyuoni wanagoma, sijawahi kusikia. Mwenyewe mshawahi kusikia? Kwa hiyo tumeona namna gani serikali hii ya awamu ya tano imeweka kipengele katika elimu. Basi na mimi nikasema hembu nitoe mchango wangu katika utekelezaji huu wa ilani. Nikasema niangalie hichi eneo la kidato cha tano na cha sita. Watu wengi wanajiuliza imekuwaje? Na mimi niseme Mheshimiwa Ummy, sina mfadhili, ila nawakaribisha kama wapo, kwa sababu wataenda kuniongezea tuweze kuongeza idadi ya hawa mabinti. Ninachotoa ni cha kwangu mfukoni, Mungu alichonibariki ambacho ni halali. Najua mwenyewe nakitoa wapi, siwezi kuongea mengine, mamangu yupo hapo. Inawezekana nyingine napewa kwa ajili ya kwenda kufanya shopping, lakini mimi nawapelekea watoto. Elimu oye! Lakini pia wengine wanajiuliza kwa nini mabinti na sio wavulana. Ninawaambia rudini kwanza kwenye uumbaji wa Mungu. Aliumbwa Adam, ndio binadamu wa kwanza. Adamu alikaa we, yakamshindwa, akaomba msaada. Kwenye ubavu wake akatoka Hawa. Lakini cha ajabu sasa, kipindi kile Adamu alipokuwa peke yake alikataza kula tunda, na kweli aliweza kuvumilia kutokula hilo tunda, lakini alipokuja Hawa alishindwa. Hawa alimshawishi akala. Sasa unaona namna gani nguvu ya sisi kina mama. Naomba mjipigieni makofi. Sisi kama wabunge lazima tujitathmini. Tumekuwa sana tukihangaika na kundi la vijana, lakini tunahangaika sana na wavulana. Yanafanyika maligi ya mpira wa miguu ambao ni wengi tunakumbuka ni wavulana. Tunasaidia sana bodaboda, lakini ni wavulana. Tunasahau ndani ya kundi la vijana kuna wasichana. Kwa namna ya kipekee naomba tuwe wabaguzi, tukumbuke na wasichana ambao ndio wengi. Sio jukwaa la siasa. Tukikuwa kwenye kikao cha ndani na nitasema kwa nini sisi CCM tunatakiwa tung'ang'anie sana wasichana. Nitasema tukiwa ndani. Lakini hata kwenye ngazi za familia, mama utakumbukwa na mtoto wa kike.
Atatembea huko lakini atajua mamangu haja. Hawa kina Bili hawa akishaipata, sikuchongei kwa wifi, lakini atapelekewa Rozi, atapelekewa Jeni, atapelekewa nani. Akishamaliza ndo mama anakumbuka huku vishaisha. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo kwa asili wanawake tumeumbwa na upendo. Hatuna ubinafsi. Tumeumbwa kujinyima kwa ajili wengine wapate. Kwa hiyo nina imani Mheshimiwa Waziri, kwa kuwagusa hawa mabinti tunaenda kuisaidia jamii kwa ujumla.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials.
Kariakoo Bazaar.
Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.